That were selected. Sasa hivi Mungu ametuchagua ili kusudi tuwe taifa la nani? Tuwe taifa la Mungu. Awali tulikuwa ni watu ambao hatukuwa tumepata neema, lakini sasa Mungu ametuchagua na kutupa rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie umechaguliwa. That is very important kwa sababu wito huu tulionao sisi si kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. We are not like any other person, kwa sababu Mungu ametuchagua tuwe uzao mteule. Na Paulo anaandika jambo la pili kwenye wito huu ni kwamba wito una kusudi, na anavyoandika kwenye kitabu cha Warumi hicho tulichosoma sura hiyo ya 8, anasema tulipochaguliwa, anaweka sababu, anasema ili yeye, yani Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kusudi la wito wetu ni kwamba sisi tuunganike na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi Kristo awe mzaliwa wa kwanza na sisi tuwe sehemu ya ukoo wa Mungu. Kwa hivyo tumeitwa ili kusudi tuunganike na Kristo. Kwa wito wetu unalo kusudi, na hatujaitwa tu hivi hivi, tumeitwa ili kusudi tuungane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini our calling, wito wetu hauishii kwenye huo wito. Wito wetu una mustakabali. Kuna mahali ambako sisi kama watu tulioitwa tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu tulioitwa, kuna mahali ambako tunaelekea, kuna mahali ambako ni lazima tufike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huko tunakokwenda sio mbinguni. Elder, umesema tunaelekea mbinguni. Ni kweli tuna safari ya kwenda mbinguni, lakini mbinguni is a destination, mahali ambako tunafika kazi ikiwa imekwisha, si ndio? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36, Biblia inamwongelea Daudi. Anasema baada ya Daudi kuwa amelitumikia kusudi la Mungu, akalala, akaona uharibifu. Alilala wakati gani? Baada ya kuwa amekwisha litumikia kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Waraka wa pili wa Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 4, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, mstari wa 6, wa 7 na wa 8, Paulo anajielezea mwenyewe. Anasema kwa maana wakati wa kufariki kwangu umefika. Lakini anasema ya kwamba amekwisha litumikia kusudi la Mungu, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, na ndio sasa anasema niko tayari kulala, na anasema Bwana ameniandalia taji ambayo atavikwa na watu wengine wote wanaopenda kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Don't be hurried to go in heaven, kwa sababu Mungu amekupa kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapokwenda mbinguni kule kuna taji. Sasa kama hujafanya kazi huku, sijui utavishwa taji gani. There is the work to do before you go to heaven. Kwenda mbinguni ni destination ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwisho wa safari, lakini hapa katikati, kabla hatujakwenda mbinguni, kuna kazi ya kufanya ambayo Kristo ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. Do you understand me? Bwana Yesu asifiwe. Nisikie ukijibu amina kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wito wetu huu ambao tunao, ni lazima tuwe tumeitwa kutoka mahali kwenda mahali kwingine. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Hebu nisomee hapo. Inaonyesha mahali ambako sisi tumetoka kwenda mahali ambako Mungu ametuita twende.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nini? Nguvu za giza.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mwana wa pendo lake,
That's very important.
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Hallelujah. Akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza. When we were called, and responded to this call, we were transferred. Bwana Yesu asifiwe. Tulihamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tulipo ukubali wito ambao tuliitwa, hatukubaki pale pale tulipokuwa. Mungu alituhamisha. Na ndio sababu nimesema ya kwamba our calling is not just a calling. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumehamishwa. Lakini the first part of our calling, tumehamishwa kwenda wapi? Tumehamishwa kwenda kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. The calling begins with an answer to be loved. Wito wetu unaanza kwanza kwa kuitikia mwito wa kupendwa. Haleluya. Ufalme ambao tupo ni ufalme wenye upendo, ni pendo la mwana wake. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema nini? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wokovu tulionao ni wito ambao tumeupokea kwa kukubali kupendwa na Mungu. Na kabla mtu hajafanya jambo lolote, ni lazima kwanza aupokee huu wito wa kwanza, the call to be loved. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya kitu kingine chochote katika ufalme huu wa Mungu isipokuwa umekubali kupendwa na Mungu. Na sijui nani ambaye hataki kupendwa. Kila mmoja anapenda kupendwa, si ndio? God loves us. Ndio sababu akamtuma Yesu kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Warumi sura ya 5 mstari wa 8 anasema, kwa maana hili ndilo pendo, ya kwamba sisi tulipokuwa wenye dhambi, yeye alikufa kwa ajili yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. When we were yet sinners, God died, sent Christ to die on the cross for our sins. This is the call to be loved. Na najua watu wengi sana ndani ya nyumba ya Mungu tunapenda kumfanyia Mungu vitu, lakini unaelewa kwamba huwezi kumfanyia Mungu kitu chochote isipokuwa kwanza umekubali kuingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao tunapenda kumfanyia Mungu vitu, kumfanyia Mungu kazi, we cannot be effective unless we have agreed to be his children, people that are being loved by him. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo huu ambao Mungu aliuachilia kwetu, ambao Kristo aliuachilia kwetu, ni upendo ambao unatufanya sisi tuunganishwe na Kristo. Ni kwa upendo huu sasa ndio tunakuwa sehemu ya Kristo, na Kristo anakuwa mzaliwa wa kwanza. Sisi tunakuwa ndugu kwa sababu wote tumependwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Warumi sura 8 mstari wa 29 anasema, jina lako so Yohana sura 17 mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, waliokuwa wako ukanipa mimi. Jina lako nimefanya nini? Nimewadhihirishia. Watu gani? Wale watu waliokuwa ulimwenguni ambao walikuwa ni wa kwako, lakini ukanipa. Ndio unaweza ukaelewa sasa kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29 kinavyosema. Anasema yeye aliyowajua tangu awali hao aliwachagua. Walikuwa ni wanani? Walikuwa ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipowachagua hao akampa Yesu. Alipompa Yesu, yeye Yesu akawadhihirishia jina lake wale watu ambao Mungu alimpa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anaendelea kusema kwenye hiyo sura ya 6, Yohana sura ya 17 mstari wa 10, anasema mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa wao ni wako, na wote walio wangu, na wote walio wangu ni wako na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. Wako wapi? Anasema, nataka uone maneno ya msingi hapa ya kwamba namba moja, mimi nawaombea, siuombei ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu anatuombea sisi ambao si ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Anatuombea sisi ambao si ulimwengu, na anasema sisi tulio wake ni wa Mungu na wale walio wa Yesu ni wa Mungu, naye ametukuzwa ndani yetu. Lakini what I want to show you here is that we are not the same as the world. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio sawasawa na ulimwengu, na Yesu anatutofautisha. We are not the world, kwa sababu tumewapokea wito na akatuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho, japokuwa tunaishi duniani, lakini we do not belong to the world, kwa sababu tumehamishwa kwenye ulimwengu wa roho na kuwa watu wa Kristo. Yohana sura ya 17 mstari wa 14. Elder, can you read me that verse?
Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Nimewapa neno lako na ulimwengu umefanya nini? Kwa nini? Wao si wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Kwa hiyo sisi si watu wa ulimwengu, japokuwa tuko ulimwenguni, lakini si watu wa nini? So our calling is to agree, to accept. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba tumehamishwa, japokuwa tunatembea, japokuwa tunaishi, lakini in the spiritual realm sisi ni watu tofauti. Sisi si watu wa ulimwengu. Na Petro anaandika, anatukumbusha kwamba sisi ni watu tulioteuliwa, ni watu wateule, watu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulioitwa, tumeitwa wapi? Kutoka ulimwenguni ili kusudi tuonyeshe sifa za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. We are not, wakati tunatembea na wakati tunaishi, we have to remember, if you have answered to the call of Christ, you are not of this world. Bwana Yesu asifiwe. You are not of this world. If you have answered to the call of Christ, you do not belong to this world. Kitabu cha Yakobo anasema, kwa maana kuwa rafiki wa dunia ni kuchagua kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We are not supposed to be of this world. And if we choose to be friend the world, we choose to be the enemies of God. Kwa wakati mwingine huwa ninasema kwamba you have to choose one. It is only one, not all. You either choose to be the friend of God or the friend of the world. Lakini those who have answered to the call of Christ, we are not of this world. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wito wetu wa kwanza tunapoitika, tumeitika pale tulipoitwa, tumeitwa tutoke ulimwenguni ili kusudi tuje kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa mwana wa pendo lake. Now the moment we answered this call, we were transferred from the world to the kingdom of God. Na ndio sababu Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema, don't be transformed, don't be conformed to the likeness of this world. Msigeuzwe, anasema mgeuzwe, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nini? Nia zenu. Kwa nini? Kwa sababu though the fact that we are in the world, Yesu anasema, but we do not belong to the world. Dunia ina namna ya kufanya vitu vyake, lakini sisi hatuna namna ile ya dunia inayofanya vitu. Kuna namna ambavyo dunia wanaendesha mambo yao, lakini kuna namna ambavyo sisi watu wa Mungu tunatakiwa tuendeshe mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ina namna ambayo inatafsiri mahusiano, lakini kuna namna ambavyo sisi wa Kristo tunatafsiri mahusiano. Kuna namna ambavyo dunia inatafsiri utajiri. Father, we thank you. We receive when we give. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The definition of things is completely different. It's completely different. But you have to understand first that I do not belong to this world.
If you do not understand that, haiwezekani hata siku moja ukaanza kuona vitu kwenye jicho la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We are not of this world. Hallelujah. Lakini Yesu alivyotuita kutoka ulimwenguni, jambo la ajabu ni hili, alitubakiza ulimwenguni. Hallelujah. Alitubakiza wapi? Hakutaka tuondoke. Na jambo la ajabu, Yohana hiyo sura ya 17. Elder, you read for me verse 11 and verse 15.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Mimi simo ulimwenguni, lakini sisi hawa wanaowaombea. He prays for his disciples, na wale watakaoamini injili yake wamo wapi? Ulimwenguni. And he says,
Nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
hallelujah, uwalinde hawa kama sisi tulivyo, tuwe na umoja kama sisi tulivyo na nini. Now put that umoja in the box kwa sababu we are not to talk about it. Verse 15.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Kama una Biblia yako pigia mstari hilo neno, mimi siombi kwamba uwatoe katika nini. Kama sio ya kwako usipigie, mwenye Biblia atachukia. But if it's yours, underline that. Alafu anasemaje?
bali uwalinde na yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siombi kuwa uwatoe wapi? Have you ever asked yourself? Ndio sababu nikakwambia tunapookoka hatuendi kama Mungu angetaka destination yetu, yani angetaka wokovu utupeleke tu mbinguni straight. Ukiokoka tu, nani anapenda hiyo? Ukimpa tu Yesu maisha yako ukasema Bwana leo ninaokoka, mbinguni. Lakini anasema no, hawa ulionipa nimewapa neno lako, ulimwengu umewachukia kwa sababu wao si wa ulimwengu huu. Lakini siombi ya kwamba uwatoe wapi, ila ninaomba uwalinde na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani ya kwamba Yesu ametuacha ulimwenguni ili kusudi tusubiri kwenda mbinguni. There must be a task that God wants us to do. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. There must be a task ambayo Mungu anataka sisi tuifanye. Haujaachwa duniani ili kusudi usubiri. You are left here on earth for a task. Na Yesu anaeleza kwenye mstari wa 21. There is a reason why, but this is tied for us having unity. Na umoja huo anaoongelea Yesu is being part of the body of Christ. Hem, tusome mstari wa 21.
Wote wawe na umoja
Wote wawe na umoja.
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Haleluya. Ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyefanya nini? Uliyenituma. The purpose of our calling. This is the purpose. Nimekuambia kwamba wito wetu una kusudi. This is the purpose. Ulimwengu upate kusadiki ya kwamba yeye ndiye aliyefanya nini? Mungu ndiye aliyemtuma Kristo kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. But all this is tied in unity. Umoja unaoongelewa hapa sio umoja tunaoimbaga umoja, umoja, umoja ni nguvu. Umoja unaoongelewa hapa is us being the part of the body of Christ. Sisi pamoja na Kristo kuwa ni mtu mmoja, kama vile Baba alivyo ndani yake, anasema nami Yesu alivyo ndani ya Kristo, anataka na sisi tuwe ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Us and Christ being one. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Kristo kuwa mmoja, wewe na Kristo kuwa mmoja.
Kwa hivyo kama wewe na Kristo ni mmoja na mimi na Kristo ni mmoja, basi sisi sote tu wamoja. Bwana Yesu asifiwe. The reason why anasema ili kusudi ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliye nituma. What Jesus wants from us is to show the world that Jesus is the Son of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yohana sura ya 17 mstari wa 23. Let's read again there.
Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja.
Pause there. Mimi ndani yao, nawe ndani, ili kusudi wafanye nini? Wawe wamekamilika katika umoja. Na nilishawahi kuambia hapa kanisani, nilishawahi kusema nikasema kanisa ni moja. Tuna makanisa mengi, dini zetu ziko nyingi, PAG, TAG, EFC, Lutheran, sijui nini, Roman Catholic, blah blah blah, yote hayo, but the church is us being the body of Christ. Na ndicho Yesu anachosema, mimi ndani yao na wewe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, because Jesus is responsible for only one church, the people that are his, watu wale walio ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nataka niwakumbushe tena, you can be written in the pastor's book, lakini usiwe sehemu ya kanisa, kwa sababu kama hauko ndani ya Kristo, you are not part of the church. Bwana Yesu asifiwe. That's why I told you the first calling that we have, wito wa kwanza tulionao ni kustrive kuwa ndani ya Kristo. Huo ndio wito wa kwanza ambao Mkristo anatakiwa kuupokea, to be in Christ. Wito wa kwanza ambao mwanadamu yoyote anapasa aupokee is to be in Christ. Be in Christ. Dada zangu, be in Christ. My brothers, be in Christ. Hallelujah. Wadogo zangu, make sure that you are in Christ. Wewe na Kristo muwe kitu kimoja, kwa maana hivyo ndivyo umoja unakamilika. Christ is responsible for his church, the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Now there is a reason. Anasemaje tena hapa? Ili,
Ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
haleluya, ili ulimwengu ujue ndiwe uliye nituma. Our mission and our calling is to show the world that Jesus is the Son of God. He was sent on earth to bring salvation to mankind. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Our mission and our calling is to show the world about Christ. The love that we have is the love of the Father. Because we are Christians, because we are the children of God, because we've been called to be in unity with Christ. Bwana Yesu asifiwe. Well, you are not called to go in heaven. You are called to show the world that Jesus Christ is the Son of God. Na ukishamaliza hayo yote, kudhihirishia ulimwengu, haleluya, ndio kazi unaimaliza, mwendo unaumaliza, na Mungu anakupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. But we are called, the second part of this calling ambayo Yesu anaonyesha is to receive instruction and be equipped. Yesu alipowaita wanafunzi wake akatembea nao miaka 33. Before he sent them, Yesu alikaa nao so that he can equip them. This is a very important part of the calling that we have. Kuna vijana wako hapa, najua moto unawaka sana ndani yao, wale wanaowaka moto kwenda. Hallelujah. Don't forget that you must be equipped first. Tatizo tulilonalo leo katika Ukristo ni kwa sababu watu wengi wamekwenda kwenye huduma pasipokuwa equipped. Hallelujah.
So when Christ called us, nataka nisome kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4. Lakini kabla ya Waefeso sura ya 4, Luka sura ya 24 mstari wa 44 hadi mstari wa 49. You go and read yourself. Lakini tusome mstari wa 44 na wa 45. The book of Luke 24 verse 1 to 4. Yes, 44.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Thank you very much. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na nini? He revealed to them to convince. Alijifunua kwao kuhakikisha kwamba wanakuwa convicted pasipokuwa na shaka ya kwamba maandiko yote, Torati yote na manabii zote na Zaburi zilikuwa zinamwongelea yeye. Na akasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa nini? Kuelewa maandiko. He wanted to show them by evidence ya kwamba yeye ndiye aliye nini? Aliyetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alichokuwa anakifanya ni kitu gani? Alikuwa anawaequip ili kusudi waweze kwenda. Anasema mstari wa 49. Can you read that for me?
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. He was telling them ya kwamba ninawatuma kama mashahidi, lakini before you do that, stay until you are filled with power. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba he wants them to be equipped ili kusudi waweze kuambia ulimwengu ya kwamba kweli Yesu Kristo ndiye aliyewatuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba kwa maana mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. You will receive the power of the Spirit when the Spirit will receive the power to be witnesses when the Spirit of God comes upon you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliwaambia kaeni kwanza Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nini? Uweza utokao juu. Na Yesu alikuwa anaongea kuhusiana na Roho Mtakatifu. You have to be filled with the Holy Spirit to be the witness. Lakini wito wao ulianza mwanzo kwa wao kukubali. They had to be ready to be equipped. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaandika kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4. Ephesians chapter 4. Waefeso sura ya 4 na mstari kuanzia wa 11, mstari wa 11, wa 12 na mstari wa 13.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu alitoa mitume, wachungaji, wainjilisti na manabii. What is the reason for that? Kuwakamilisha watakatifu, to equip the saints. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuitwa kuwa wachungaji ili kusudi tujiletee crowd ambayo inatutumaini sisi. The church leo, kanisa la leo ni kanisa ambalo wanamwangalia nabii na mtume atamke neno kwa ajili yao. That is completely wrong. Hatujaitwa ili kusudi watu watutazame sisi. Tumeitwa ili kusudi tuwa equip, tuwakamilishe watakatifu. Kwa sababu gani Tuwakamilishe. Unaweza kuendelea pale.
Hata kazi ya huduma itendeke,
Hata kazi ya huduma itendeke.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
That is very important, the children of God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi ya huduma ifanye nini? Sio ili kusudi ununue gari au ujenge nyumba. That is not the purpose why we are called. Not to prophesy over you so that you can get a wife or a husband. We are not called to prophesy over you so that you can buy a new car, build a house. We are called to build the body of Christ, to equip the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ngoja niwahakikishie kanisa kulingana na maneno ya Yesu. Unapoutafuta ufalme wa Mungu, mengine yote Yesu anakupatia. You don't need a word of prophecy. Hallelujah. Seek ye first the kingdom of heaven, and all other things shall be added unto you. You don't need a prophet to prophesy anything, because it is God who gives you. A prophet is there to build the body of Christ, to equip you ili kusudi huduma itendeke. Bwana Yesu asifiwe. We are not called to church. Unapokuja kanisani, unakuja umwabudu Mungu, lakini uwe equipped, uwezeshwe ili kusudi utakapotoka huduma ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi utakapokwenda nje huduma ya Mungu ifanyike na mwili wa Kristo ujengwe kwa matunda utakayokuwa unayaleta kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I don't know if you understand me. Mstari unaoendelea pale.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Na anasema kila mtu kuwa mtu mkamilifu. Kwa nini unakuwa mtu mkamilifu? Unapofika kwenye cheo cha Kristo, cheo cha utimilifu wa Kristo. Unajua Yesu alisemaje wakati anaenda mbinguni? Alisema, kazi nizifanyazo mimi, wao nao watazifanya, naam, hata zaidi ya hizo. Bwana Yesu asifiwe. When you are born again, ulipoitikia wito wa Kristo, Kristo alikufanya kuwa sehemu ya mwili wake. Kwa nini? Ili kusudi uweze kufanya kazi alizozifanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Naam, anasema hata kubwa zaidi ya hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa ili kusudi tufikie utimilifu wa Kristo. But we have to sit down and be equipped. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukae ili kusudi tujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The place that we build. Ndio sababu kanisani kuna hizi program zote. Mchungaji amesema wakati unakuja na wakati ndio sasa ya kwamba hutashika huduma yoyote isipokuwa umepita kwanza kwenye darasa la wanafunzi. You understand? Ameongea, but that is what is supposed to be, kwa sababu the work that God has given us is to equip you to be people who can do the work of God, ili kusudi ukamilishwe, kazi ya huduma ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. And here is the place where you are equipped. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. This is the place where you are equipped. Na ndio sababu normally when ninapokuwa natazama such a wastage, watu wanavyotumia neno la Mungu hovyo hovyo, nitumie neno hovyo hovyo, improperly, wanali abuse. Asante kwa hilo neno zuri. Nafuta kauli ya neno hovyo hovyo, natumia neno abuse. Ndio hiyo hiyo. It is not proper to use the word of God, kwa sababu kuna kazi Mungu ame dedicate his word For a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwatazama hapa, shauku yangu ni kwamba you have the strength, na huko ndiko nakotakiwa kufika, kuwa kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Tumeimba leo hapa, ninataka nifanane na wewe maisha yangu. Wewe, kwa sababu tumeitwa ili kusudi tufikie kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo, ili kusudi tuweze kumfanyia Kristo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So when you come to church, unajua kabisa ninakwenda kanisani ili niwe equipped kumtumikia Mungu, kumfanyia kazi. Tunapoita darasa la wanafunzi, unajua ya kwamba ninakwenda kwenye darasa la wanafunzi so that I can be equipped to work for God. Tunapokuwa tunaita maombi, Bwana Yesu asifiwe, tunaita maombi ya kufunga so that we can be equipped to work for God. Bwana Yesu asifiwe. We are here to be equipped for the work of God. Na sasa kama sisi tumeitwa tuwe equipped kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni lazima tumfanyie Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tumfanyie Mungu nini? We are all of us called to be the children of God. Wakati Mungu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, si ndio? Neno la msingi pale ni hili ya kwamba muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Anasema naam, mimi nipo pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Kuyashika yote ambayo amefanya nini? Ametuamuru sisi. When we are there outside, we are not doing anything strange. We are only passing on what God has commanded us to. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tuone moyo wa Yesu. Mungu ametuamuru chochote ambacho Mungu amekuamuru wewe kukishika ndicho unachotakiwa kukipass on kwa mwingine. Ndio maana Paulo alivyoulizwa tufanyeje tuwe Wakristo, the answer, jibu la Paulo lilikuwa hili: nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. When people wants to ask, what does it mean to be a Christian? Tell them, follow me. The way that I live is to be a Christian. The way that I talk is to be a Christian. The way that I do is to be a Christian. Nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Ninavyomfuata Kristo. People have to see by example, by our life. Hakuna namna unaweza kutofautisha Ukristo wako na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. We are Christians kwa sababu tunaishi. Paulo anasema si mimi ninayeishi, si mimi tena ninayeishi, ila Kristo ndani yangu, na uhai nilio nao ninao katika Kristo Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu we are called to walk with Christ so that we can show the world what it means to be a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. When God has called us, He has called us so that we can go and do His work. Na ni kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na wala ukisikia moto sana wa kumtumikia Mungu, unajua kuna wakati mwingine tukiwa tunasikia moto wa kumtumikia Mungu huwa tunatazama tu kanisani, sio eh? Yaani hapa hata sisi tumepata tu neema. Hapa tunamwachia pastor ili kusudi atu equip. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi sisi kule nje there is all kind of work. Kuna watu Mungu amewapa moyo wa kukirimu. God has given you that ili kusudi umwonyeshe, tumia ukirimu wako, use your hospitality to show people about Jesus. Mungu ikiwa amekupa karama ya utoaji, tumia utoaji ambao Mungu amekupa ili kusudi kuwaonyesha watu ya kwamba Kristo amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa amekupa karama yoyote ile, use that gift Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapo wana IT, they are very good in IT. Use your IT to declare about the love of Christ to others. Bwana Yesu asifiwe. Wale Mungu ambao amewapa sauti nzuri na ni wanamuziki, use that to show Christ to others. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu amekuita wewe na ni boss ofisini, use that opportunity to show the love of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Use that opportunity to show the love of Christ to others. Let them ask and see this one is different. Kati ya mabosi wetu wote, lakini this particular person is different. And when they look and find out, wanajua kwamba huyu ni kwa sababu amekuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. In every place that God has positioned you, any gift that God has given you, use that to show the love of Christ to others. We are called so that we can be sent.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Nitakuwa namalizia hapo. Nimewambia kwamba Yesu ametuita tutoke ulimwenguni. So he changed that in the spiritual realm. Lakini akatubakiza kwenye ulimwengu ambao ni physical so that we can do his work.
Oh yes.
Na anasema, Elder, can you read that for me?
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Bwana Yesu asifiwe. Those that are in the world, wale ambao wameitwa na kuupokea mwito, hao ndio kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu ambao haujampokea Kristo, hao ndio nini? Tumeitwa ili kusudi tutumwe katikati ya mbwa mwitu. What Jesus is trying to tell us is that I have sent you and the work that I have given you is dangerous. It can be. Mnakoenda ni mahali ambako you have to be wise. Paulo anaandika, anasema ikiwa kuna mtu ameanguka, basi mrejesheni kwa upole, lakini mkijiangalia ninyi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu we have been sent to the world. Wale watu wote wabaya ambao tunawaona duniani, those are the candidates for the kingdom of heaven. Think about any bad person that you see. Huyo ni mtu ambaye ufalme wa Mungu unamgojea. Bwana Yesu asifiwe. The heaven is waiting for all the bad people that God has sent us to. We have been sent into the world. Na sometimes unajua wakati mwingine tunapokuwa tunataka kutumika, huwa tunataka kutumika na watu wazuri wazuri. But God has sent us to all the people. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote Mungu ametutuma tuende kwao. They can be as bad they can be, but God has sent us to them in the world. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua, Mungu anafahamu ya kwamba ametuita na neema yake iko pamoja na sisi kwa ajili ya kuwabadilisha na kuwageuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So you have been called so that you can be sent. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwenda kwa sababu Mungu ametuita? And we have our motto, here I am, send me. And I would love to see that kila mmoja, nina shauku yangu, yani hata mtu mmoja amlete mmoja kwa Yesu mwaka huu. Just one to Jesus, holding the hand. Yani kila mmoja hapa akimleta mmoja kwa Yesu, maana yake tuna double hapa. Si unaelewa eh? We are doubling, yani all of a sudden then we are 2 times 2. If you bring only one person to Jesus. And you have everything that you can use. Look at yourself, the gifts that God has given you, the grace that God has given you. Use that for his kingdom's glory. Itumie kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. I give myself away.